Bless sana. Nafurahi kuwa hapa.
Alright, karibu sana kwenye studio zetu.
Alright.
Labda tukianza kabisa.
Alright.
Kwanza hicho kibao kinamaanisha nini?
Wasud Jime simply means tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Yeah.
Yaani tu
Tuache mambo imepita. Ilikuwa song ya peace. Sasa naambia wasee tuache vita ambazo hazina maana. Na yeah, focus on the future.
To focus on the future. That's what we were talking about.
Hata ukishikaje hakuna kitu na sort. Yeah.
But that's what we were talking about.
We were talking about by the letting go the past
Letting go the past and focusing on the future.
Yeah.
and focusing on the future.
Alright, karibu sana kwenye studio zetu za Ruben FM.
Nashukuru.
Labda wamesikia sauti, wajasikia jina. Labda uweze ambiwa unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Emma Omonge. Mi ni mkazi wa Nairobi. Mi ni Mkristo ambao nimeokoka. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni worship leader na napenda watoto. Mi ni first born wa 3.
At least we share something in common.
Yeah.
Eh?
So nafurahi sana kwa hapa leo by the way.
Alright, karibu sana.
Whoa! By the Denson, watu kama wajui, today nilikuwa nasikia wimbo yake nikikuja kwa mat.
Yes.
Na most of the time, most of his songs zinapatanga zinachezwa hadi kwa praise and worship, and it's amazing blessing song. I know most of the people wanajaribu kujua ni nani huyu, but finally tumekuja, amekuja ndani ya studio. Hiyo journey mpaka ukafika hapa, najua imekuwa refu.
Imekuwa ngori sana.
And by the way, kuna favorite song yangu atakuwa ananiimbia baadaye baadaye, acapella, acapella, acapella.
Manze, hata mimi kuna ile favorite yangu.
Ehe.
I tell you, the whole week I've been singing.
Kwani mko personal aje?
Trust me. Let me tell
Eh?
Kwani nimewakujia?
you, Denson. Let me tell you, I swear by this song yenye unasema, I think is the same yenye nasema, I've been singing that song of late this week.
Ehe.
So when we say, man, you coming?
Alright.
And they're like, yes. I'm like, wow, amazing. Manze, karibu manze. We are humble, manze.
Nashukuru sana.
Alright. Labda utueleze ulianza lini usanii labda.
Nilianza nikiwa mchanga. Not really mchanga kama mtoto, yani nilianza kama nikiwa nursery school. Mwalimu wangu alikuwa anapenda sana niimbe.
Naam.
Zile singing games nini nini. So alikuwa ananipeanga chance sana niimbe. So at the end of the day, sikuwa najua ni kwa nini alikuwa anataka niimbe. So nikaa alikuwa ameona ile talent. So nikiimba imba hapo shule, nikaenda primary school nilikuwa nikiimba kama backup singer. So ku start off nilianza kama backup singer, naenda kwa studios na do jingles, na do backup for people and all that. Hapo nikaanza kugrow, but naweza kaa niko mdogo. So kwenda high school nilikuwa naimba, nilienda shule ya Katho. Sasa ule priest alikuwa ananipeanga chance niimbe, alikuwa anapenda talent yangu.
Kazo pia unakuwaga na talent kweli ya kuimba?
Awanaga, lakini mzee alikuwa tu exceptional, yani alikuwa ananipeaga mimi niimbe. Ile time ya kupray kwa masaints
Oh. Mimi nilikuwa nadhani ni uninyunyizie maji.
wako si wanaimba.
Oh.
Sasa mimi tungepewa kwa tunadua kapela kwa microphone. So ange tuna mabibi zangu watatu tunasoma pale tunaimba akapela tu, lakini juu hawanagi hizo program za praise and worship. But akona like talent yetu tu ni aje. Sasa anaambia unaweza come tu kwa tukiimba. So sort of alinurture, akonda Father Onyango alinurture nikiwa shule.
Sasa hapo ni high school, eh?
Yeah, that's high school. So after high school ndio nikaanza kuimba kama niseme sasa ka ministry ile inaweza imba msee anablessika, ina inspire wasee, ina encourage wasee.
Anablessika, aha.
Sasa ilikuwa ni after school.
Aha. Kwa hivyo ukaamua lini sasa unaingia studio ufanye kazi?
The first time niingia studio nilienda kufanyia msee backup.
Okay.
Ilikuwa sijui 2010. Kitambo kidogo. So the first time navaa headphones kwa kichwa, navaa
Uko pale kwa booth.
nasikia sauti zinakamu, naambiwa niimbe, namsho niimbe tu, na imba na beat. So sikuwa najua what to really do. But from there no, ilikuwa my first experience. Nikaona it's very interesting. Sasa ndo producer
Ukakuwa na ile hari na wewe unataka kutoa nyimbo zako.
ndo producer akasikia voice yangu akaniambia, Manzese uko na voice fiti sana and then it's so powerful. Uko na songs zako. Nikamwambia hata niko nazo but sijaijua kama msee anaweza zilike. Unajua ile ujiamini, hujui uta, you know. Nikamwambia sijui kama mtu anaweza like hizo songs. Akaniambia hebu wewe zilete. Na hata sina do. Akaniambia we come. So nikaenda nikampe hizo songs akazilike. So nikaanza kurecord. Na record bila do bila nini, but nilitake ile step of faith.
Free.
Yeah, set free step of faith. Nilimshow mimi sina do sasa kuna kulipa ile vile ndaeza.
Labda ukipata chochote kutoka kwa ule muziki.
Yeah, kaa punch, niko na mpe kaa punch, na mpeso mbili nalipa kaa mboga. But kile nilipenda nayo.
Sukuma wiki pale kwa mamboga manze. But nili like nayo ambao na mu encourage nao wasee, nilitake a step of faith. Unacheki, nili believe in niliamua tu ali believe in me, niko na hata mimi ni follow nayo belief yake. Unacheki? So mara moja wasee ngoja mpaka tikue poa ndo aweze kurecord. Record hivyo hivyo nayo vile iko. You just don't really know. So nilienda tu nikarecord naye hivyo. And ilikuwa my first album, though ikudu fiti cause ilikuwa quality kwa fiti, niko na pia na maredio sikuwa ijua, but kwa mafans down wali like. So ndo kanipea ile courage ya kutaka kudu song na nikafika hii place niko leo.
Alright.
Yeah.
So ngoma yako ya kwanza ukatoa gani?
Ilikuwa inaitwa, ilikuwa album nzima inaitwa Ibada. Yeah. So I could do fiti, but hadi leo wase bado we like. Mupita kwa machurch nasikia wakizimba hizo song zangu na baki okay.
Hizo za
Wow, you did something good.
Yeah, zilikuwa worship noma sana na mapraise.
kitambo, the first song.
Mi ni praise and worship yani. So nilizidu, walikuwa nazi like. But I could make it so far. Ndio wanasema sijui ma quality, sijaijua quality na radio na whatever man.
Na nimerealize nyimbo zako zile za mwanzoni pale nyuma kidogo zilikuwa vernacular. Labda ulianza na vernacular kwanza alafu ndio ukaamua uje Kiswahili ama ilikuwa vipi?
Nilianza na Kiswahili kwanza.
Okay.
Then nikadu vernacular. Unajua mcheza kwa utunzwa. So nilicheki, and then that particular time nilikuwa na get inspiration za kudu tu vernacular.
Okay.
Ningetry Swahili nini nilikuwa nakataa. Ka sahi siwezi do, nashindwa kudu vernacular. I come sina inspiration, niko na inspiration.
Unajua alikuwa anaimba, anangoja chorus. Nikashindwa, ai Emma. Dholuola alikosonade.
So hivyo. Najua na kimanya mbaya, lakini probably ni vile yani
But anyway, Kiswahili imekuwa mingi sana.
manze.
Kila siku Kiswahili tu.
Ama labda ni ile fan base ya watu wanaelewa Kiswahili.
Kwani enough wase walipenda, hata wasioelewi vernacular yangu walipenda these songs.
Okay.
So ndo nikaona mbona na limit wase tu vitu hawaelewi. So nikaona let me switch to Swahili, na nikaona like walikuwa na ngoja, they've really been waiting as I think, oh, ile unaona tu ile thank you ku switch on kutuimbia nini kuimba Swahili. So and then ni kuflow tu na ile vile inspiration ya God and Holy Spirit vile nakushow. So at the end of the day, si ati naamka mimi mwenyewe na vitu vyangu. Lazima nipime God anatakaje.
Yes.
Akisema tuna produce hii song ni hivyo.
Alright.
Akisema tunakataa ni hivyo hivyo.
Okay, na labda song kama hii utanisaidia na kupronounce kwa sababu mimi kidogo hiyo vernacular ni yes, unajua
Kwani ni anashika? Haya.
Ndio sasa. Ichalgi nga.
Anasoma nikaa mtu ajui language.
ni kama ajui, like amekutana na hiyo huko,
Nikaa amekaa.
Ichalgi at least been
ni kama amekaa.
Soma ukiwa umerelax.
Yes.
okay, sawa, acha Ichalgi nga.
Na attitude. Chalgi ya hivyo, chalgi nga.
Labda inspiration ya wimbo kama huu ilitoka wapi?
Unacheki Adonai album nzima ya vernacular.
Okay.
Ilikuwa a love song to God. Like nili go through so much, then it came through for me. So ikabaki nikamshow, yani niko namwandikia love song. Kama unaweza understand the word Adonai na usikie song, niko namwandikia love song kumuonesha umedo fiti sana, sio unaweza kufanya nini. So I was like appreciating him. So Chalginga najiuliza ni nani anaweza fanana na wewe, because nimeona wase wengi, nimepromisiwa na wase wengi, nimecheki vitu mob, lakini unawabit wote yani because of your faithfulness and all that.
Yes.
So Ichalginga ilikuwa tu a love song, nikijiuliza ni nani anaweza toshana God, vitu umedu ni mob na si kama tunaweza kukulipa back.
Yes.
Hata namuuliza, yaani unaweza ni bless hivi kwa nini? Mara mob muuliza God, unani bless hivi kwa nini? Siko perfect.
Hujafanya kitu.
Yeah, ni nini naweza kuwa nimedu sana hivi unani bless hii design.
Yes.
But nimejua tu God ako anafanyanga mambo yake tu bila anataka.
In his own time.
Aya, tupe akapela kabla tukicheze.
Yeah, imagine sikia. Kapela ya song gani sasa?
Hiyo Ichal.
Ichalgi nga.
Hiyo sasa.
Baba, ng'ama chalo kodi onge. Yesu, ng'ama pimo kodi pok ayudo. Ode mitimo, miela mikadimbora. Yeah, so ingine ichezwe.
Alright, anaitwa Emma Omonge, msikilizaji ndani ya studio.
Omonge ndani ya studio. Hey.
Alafu kuna msanii hapa anaitwa Frederick Barasa, anaimba kibao kinaitwa Malengo.
Right.
Anasema mwambie Fred Malengo akitoka anipe salamu. Nachotaka ni we, nadhani anazungumzia ule wimbo wako.
Na hiyo wimbo hata kwa nini anapeana leakage?
Ngoja, alafu
It's a come through, of course.
anasema live worship wachie huyo mrembo wake. Amen.
I'm Honored man.
Alright. Turejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Msikilizaji, kumbuka kama uko na swali kwake Emma, utakuwa unapiga simu kupitia 0797146710, unazungumza naye, alafu tutakuwa inakuwa tamu tena sana. Lakini kwa sasa tupate tu wimbo hiyo jina. Tukifika kwa Kiswahili nitakuwa nataja jina za hizo majina hiyo wimbo. Sasa acha nicheze tu chini.
Nyasaye marito singo, Nyasach Ibrahimu, Isaka gi Yakobo, Nyasaye maonge richo.
Wasee wamepost status.
Mama cha kane piny otamo, noluongo nyingi ma in imiye kwe. Baba ichal gi ng'a? Yeah. Ba-da-dum-ba-ba-ba-da. Eh. Baba, ng'ama chalo kodi onge. Yesu, ng'ama pimo kodi pok ayudo. Onde mitimo miyo alami kadimbora. Baba, ng'ama chalo kodi onge. Yesu, ng'ama pimo kodi pok ayudo. Onde mitimo miyo alami kadimbora. Nimar in kayudi tayudo te. Ni in kayudi Baba ayudo te. Moloyo mor ma piny te. An adwaro mor ma Yesu, oloyo gweth ma piny te. An adwaro jalo magwedho, moloyo osiepe ma mwandu kelo. Adwaro osiep gi Yesu to siko, moloyo onde mabwogo piny. Adwaro jalo matimo honde. Nimar Yesu kayude ngimana, ayudo kwe mwandu gi ber. Iwe Yesu kayudi Baba, ayudo kwe mosiko.
Umeenda kwa status
Ndio nimesahau.
ya Ruben FM page.
Okuong' jalo makawo genone to kete
Anakupigia.
Live kwa Facebook yangu.
dhano. E mwandu gi tekrene, nikech mago te to kalo ka yamo.
Alafu unaweza share page kwa page umepost
Nimeenda kwa page ya
Ogwedh ng'ano mokawo geno to keto kuom Ruoth.
Yeah. Maana watu wameanza kupiga masimu lakini song inacheza.
Ber biro luwe odiechienge duto mar ngimane.
Naambia hata mimi nimeshare.
Okuong' ng'ano makawo geno ne kete dhano. Gen kuom Yesu, kiyude tiyudo te. Gen kuom Yesu, kirwake odi tiyudo kwe. Gen kuom Yesu, kimiye ngimani tiyudo kwe. Gen kuom Yesu, kiyude tiyudo te. Baba, ng'ama chalo kodi onge, onge, onge. Yesu, ng'ama pimo kodi pok ayudo. Onde mitimona, miyo asudo nyimi gi luoro. Ay, ay, ay. Baba, ng'ama chalo kodi onge. Yesu, ng'ama pimo kodi onge, onge. Hera mi.
Nyasaye mote loni te onge moro kendo machalo kodi. Tijeni dongo yoreni kare
Niweke nini? Nishe kwanza ile page.
Acha ile page yenye tumepost, ile post yenye tumepost kwa page yetu ya Ruben na share wall yake.
kaparo to bura loyo chunya onge moro ai machalo kodi. Malaika e polo kulore nyimi ka giluongi jaler jaler. Gik mangima ang'wen amalo kalami ka giluongi jaler jaler. Jodongo moluor kulore nyaka e lowo kalami jaler
Mbona naona ni
Uende tu live alafu tashare baadaye.
jaler.
Tutashare baadaye.
Ine kende Nyasaye moting' malo Adonai alami.
niweke.
Ine kende Nyasaye moting' malo Adonai alami. Mantie mane nitie mabiro onge moro kendo maromo kodi.
Rudi. Rea yake niko na shida.
Nyithi kiye mon liete pok ijwang'o irito irwako ipidho Baba.
Rea iko na shida.
Jomo ijiwo jomodenyo ipidho ere moro kendo machalo kodi. Jomoluongi tidwoko ratego iwinjo ori. Warruok gi loch gi mwandu gi ber duto te mago to magi. Piny roho kata e piny ringre onge moro kendo mawinjore.
Sasa kuna mwenzangu hapa anaitwa Bosco Kadhima. Anasema, "Eish, unafanya nisikie kwenda church."
Amka manze, amka manze, enda church.
Enda church, Bosco.
Do not despise the gathering of brethren.
Ehe, ehe, ehe.
Ishia, ishia, inabidi. Yeah.
Alright, wimbo unaitwa Adonai. Message ni gani?
Vile nilikuwa nimesema mwanzo ni love song to God.
Mhm. Mhm. Hii ndio ile album sasa.
Yeah, like, yeah, that's the Adonai album, ni love song to God.
Mhm, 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 mhm.
Nikimwambia Mungu yani
Mhm.
only you deserves the worship, only you deserves my praise because of yale ambayo umetenda. Like I was just getting back.
Mhm. Mhm.
Before nifike Adonai, nilikuwa nimego through certain stuff.
Mhm. Mhm.
Did you know that album ya Adonai ndo ilinitoa ghetto mimi?
Mm.
Yeah, nilikuwa naishi ghetto, so that is
Mhm.
Ghetto gani unajua represent?
ghetto Baba Dogo pale Githare, pale unajua.
Ehe.
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa ikakupeleka Runda.
Runda bana jo.
Ndo hivyo maze. So God alicome through in a way, nikamwambia niko na nitarepay God na nini kama mi ni msanii, siwezi lipa God for what he's done cause hata sijui price ya God ni nini.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
So nikamwambia mi juu ya usanii umenipa, so I'm gonna write an album.
Mhm. Mhm.
So the entire album ni kama love song to God.
Mhm. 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 Mhm.
Niko namwambia na appreciate sana juu uli come through.
Mm.
Like nilipata one deal ikanitoa ghetto through, yani mi naambianga wase I literally sang my way out of the ghetto.
Mhm. Mhm.
Nilitoka ghetto hivyo.
Mhm.
So yeah,
Whoa. That was before. By the way, ladies and gentlemen, talking about Emma, it was the Groove Award Worship Song of the Year.
Mhm.
At that time I was like, Female Breakthrough Artist of the Year, Groove Award.
Female breakthrough artist of the year.
It's the biggest award in Kenya, by the way, Groove Award. So that day I was like, we've been friends for long.
Yeah, toka siku za Githare tukienda kesha
Tulikuwa Mathare, tukienda kesha. We have been friend with Emma for long. So I was like, wow.
sana.
And it was like amazing, eh?
Imagine.
So I was like asking, how was the experience?
Yeah.
So hiyo time tu.
Nini?
Experience akiwa pale Mathare. Mhm.
Mathare ama ya Mathare?
Huko ghetto, huko ghetto
Mathare.
Okay, niseme of course ghetto, gile ghetto kwa naishi nikaa yani Vices zote hii dunia zinakwanga normal sana.
sasa. Mhm. Mhm. Okay.
Unajua kima bloody fights ziko tu normal. Una get wasee wanakuwa raped, wasee wanaibiana, ni normal yani.
It's a normal thing there.
Mabullets.
Mabullets ni normal. Unaona tu best yako aliangushwa, mmezungishwa vitabu, mnachanga do. Like it's a normal occurrence, yani si kitu zinashtua msee. So ndo ukuwe different ilikuwa inasumbua sana. Unakaa tu, unakaa odd one. Like unataka kwenda chuo, wasee wanashindwa, wasee wamegoroki na bangi, wewe unataka kwenda chuo. Wasee wademu wanaenda rodi kujiuza, wewe unataka kwenda chuo, umeshika gold. Ilikuwa inakaa funny. Lakini nilijua kitu moja, life ukikuwa obedient sana kwa life hauwezi make it. Inabidi siku zingine unaidefy, unakuwa disobedient. So mimi nilichoose nilikuwa naambia life nikaa ni unataka kudu kitu poa, ilikuwa nakukumbusha wewe unajifanya hapo utataka kudufiti. So and so alikuwa na opportunity better kukushinda, lakini unacheka ameenda hapo wapi? Najiambia kwa roho yangu aje. Niko naambia life, huu ni yeye, huu ni mimi, we are very different, our paths are very different. Iko hivi. So niko na choose kudefy life, na choose kudefy vitu ziko na happen around me, ndo nikuwe the very best version of myself, because kwa nimejibelieve in me. So kugrow ghetto ikuwa naweza sema siwezi wish msee yote, lakini naweza ambia msee ni possible God ku transform, yeah, kutoa msee.
Kukutoa.
Kukutoa pale.
So it's possible kutolewa.
So talking about now Groove manze, how did you get even nomination? Because sometimes unapata wasanii ni wengi, because pia mufanya ma events, eh?
Imagine.
Nikifanya event, nikisema leo nafanya event, wasanii kaa 50 ama so watakam. How was it back ukafika level manze nomination, leave alone kuwin peke yake, nomination kwanza ya Groove?
Mi nitakwambiaje, hakuna kitu nilidu. Nimejua vitu za God ufanyagi anything.
Yes.
And God ako loyal to time and season. God angaliagi vile unakaa, background, and that was part of the speech nilipeana kwa Groove nikiwin. Juu haiko kona, mi sikuwa najua watu wa Groove ni kina nani, I swear. So hata kunominatiwa ni wasee mafans walinominate.
Ilikuwa surprise.
Walinominate.
Siku hizi hakuna kupeleka vitu zako.
Yes.
Mafans wako wanaandika, naamka asubuhi napata wameshare poster, tunominatini Emma, sijui breakthrough female, categories nyingi.
So ka swing tu.
So mi naamka asubuhi, wamekaeka, msee akani approach kwa hii inbox, ananiambia niaje Emma, tu si tunakunominate na tuko sure na kuget hii stuff. Naambia, nikasema mimi nita hang on kwa faith zenu. Niliambia mimi I'll hang on to your faith. Sitasema nini ama nini.
Just do your thing.
Yeah, nyi doing tu vitu vyetu, vitu zenyu. So wakaenda wakani nominate. Si mimi nimekaa tu hapo nimerelax hadi mambo zangu, mission zangu kama kawa, naenda Magarisa wapi, mimi napiga shughuli. Siku moja na kamivi natumiwa, kuna msenda alinicall kwanza akaniambia niaje Emma, umepata nomination ya female breakthrough. Niko wa aje na mimi imagine umepata hiyo nomination.
Wow.
So sikuwa hata gala, hiyo gala night,
Wow.
Wow.
juu sikuwa najua hata inakuwa wapi. So sisi mimi hiyo day mimi sikupata invite manze.
Hakupata hata invite.
Nilisikia tu nimenominatiwa.
Hii ni noma.
Nikabaki okay. So hiyo day si wakasema tu vote. Nikaambia se ni nyinyi mlinominate, kumbukeni.
Ehe, ehe.
So nimepata nomination. Do you believe I deserve kukuwa the female breakthrough artist of the year?
Ni nyinyi.
Wakaniambia una deserve. Kama you know what to do now. Na ni hivyo tu nilipost tu hivyo, nikapost tu hivyo.
Keep voting.
Graphic designer yangu akaniambia atakundia poster sare.
Poster.
Akaniundia sare. So every day unapata so many post. Na mka hivi asubuhi nikaanza kuwa na pressure, naambia hey God, usiniduie du sababu ya wasi. Kuna dem anaitwa Lorin, na leo lazima nimpe shout out. Lorin alikuwa Nakuru, alikuwa college student. Aliniambia alikuwa anivotia date, alikuwa na fogo lunch yake anivotie. Nikamshukua nini, akaniambia ilikuwa so personal for her ni win. Like anaambia me that it was just so personal for me win your award. Do you know she was voting for me every day. So watu wakaanza kuvote, naenda kwa gala night. Hiyo day nimepiga look yangu hapo safi.
Look.
Lazima nipige look, lazima nipige look.
Ehe, ehe,
Ni gala night mtu yangu.
ehe.
Lazima ulook fiti.
Of course iko pale Movenpick.
Daughter of the Most High God.
Sasa ni Westin Corner hapa, siwezi kama na ugeto.
Mapanki ni nini?
Kijana ugeto hapo unakaa mko umekamfiti.
Eh, ehe.
So tukaingia hapo and of course mimi sasa mimi ni nominee naingia section nyingine. So na category yangu sister yangu ananiambia Emma staff ndakuina msho najemba kora yangu mtu ya jui.
Kale ka faith tu.
Naambia mtu ya jui. But kaambia go nita hang on tu kwa faith ya wase. Mimi niko na hang on katika category yangu.
Ikafika kategori yako.
Anaambia
Roho ilikuwa inadunda dunda tu.
wanasema wana mention my names, niko nabaki okay. Naambia God ukiona tu utanipea ni sawa, kama utanipea bado unabaki God. But niambia God kitu moja, hata ukikosa kunipea Groove Awards, cheki unabaki kuwa God kwa life yangu, nakupenda tu bila awards or with awards.
God. True, true, true. Yes.
Sasa kwenda hapo Manze nasikia tu and the winner is Emma Omonge, nibaki
We, we,
What?
okay.
we.
Ehe.
Seconds ka 5 sijaamka, so ile kamera inanitafuta nashindwa demako.
Ako wapi? Ameficha white.
Nauliza msee fulani hapo alikuwa next to me.
Ni mimi.
Nauliza kawaita jina yangu, naambia hey, amka enda.
Magoti inatingika vibaya.
Yes, sasa natembea fiti. Like nilikuwa nakanika inakaka dream na imagine guy ni hivyo, naambia sister yangu kwani ni hivyo tu, nimewin hivyo tu.
Kitu fulani imekuingia.
Nikajua God, yani God atakangi vitu si ndani anataka nda to bless.
True, true, true.
Time yake.
God ataki, unaona lazima nikuwe na song hit Kenya ndo God anipe. Me I don't think mi ni big deal sana Kenya, lakini unacheki hiyo day nikajua kumbe wase wengi wanasikia ngoma zangu, kumbe wase wengi wana watch.
By the song yako, let me tell you, song Emma,
Mimi sikuwa najua, unacheki nilikuwa tu wanadu vitu zangu tu.
Yes.
song yako inachezwa like in worship manze, nikienda places nasikia tu song yako. And even me myself I worship. Hata Denson today nikwambia, do you know our guest anakam ni hata nimesikiza song yake leo asubuhi. I'm like, man,
Na labda tangia ile wakati ulishinda hiyo award, how has maybe your musical career changed?
life music imeendaje?
Unacheki, nitasema nime appreciate sana.
Okay.
Of course, God aliambia Abraham, "I'll make your name great, like the great men of the earth." So hakuna kitu demonic jina mtu kukua big. Problem ina come kama utaexalt hiyo jina yako big above God.
True, true.
So imekuwa okay, mimi haijani affect in any way because bado mimi yule worship leader na go to I still travel to lead worship and all that. So
Now, by the way, let me tell you something. What I love about Emma is the most humble artist. After kushinda Groove, sometimes nikamwambia I'm having a birthday. Siku yenye nikofanya birthday yangu, mimi nikamwambia Emma, nafanya birthday yangu, tafadhali ukuje. Mimi nilikuwa dhani hata kama nilishtukia msee alikuwa amefika.
Nilikamjua jueni boys wangu wa Gedhara da wasinge kama.
Boom! And so it was a surprise.
Aya, aya.
So let me
Right. Na labda ukianza pale mziki na sasa hivi labda kuna zile changamoto labda unapitia pale kiusanii ama vipi?
Of course, nitasema kurise, as in kuwa msanii mchanga ni hard sana Kenya. Kurise kama msanii mchanga, yes, it's a very big deal because unapata a lot of attention napewa wale wasiosha make na wajui au wadogo.
Ili ujulikane labda. Wako na kipaji hapa nje.
Yeah, so unapata watu wanadu vitu waziko, watu washajichanganya, but still wameshikiliwa tu pale, wanafaa walete wengine watu represent, understand?
Fresh anointing.
Yes, kunazo. Number two, ukiwa msanii ambao pengine umebobea sana, everybody thinks uko na solution to the musical issues.
Yes.
Like, oh ni mente, oh ni gawi anointing. Mimi husikia vitu nashindwa, kwani anointing mimi niko na lita ngapi?
Nitakusomea moja hapa.
As in I cannot, anointing si liters, you can't really quantify that.
Yes.
Atuwasema grace haina kipimo, na kile mtu ajui ni hakuna mtu ana anointing, hakuna mtu ana grace ya kudu, ni vile hujafanyia yako job.
True.
Juu mimi nafanya yangu kazi, unacheki yangu imeweza, si na yako tu imeweza, ni vile ufanyangi kazi. So ni changa, na mtu unashindwa utamwambia nini, anaona kama pengine unalenga or something, but it is a mentor me guy, it's crazy.
Alright. Na labda kuna msanii anakusikiza pale nje, labda ni upcoming, baada hajafika kwenye limelight angalau watu wamjue na hajapata opportunities labda zenye ambazo umepata, ana struggle pale chini, ama kuna msanii yule kuna jamaa anatamani kuingia kwenye ulingo wa usanii, labda hajafikia malengo yake. Unaweza mwambia nini?
Namwambia confidently, number one, jiamini. You see, we will only value you the much you value yourself.
True.
Jiamini in a way that juu kuna kwa hii industry kuna wase wataka kukuambia vitu za kukuvunja moyo. Kuna msee unajifanyaga unajua sana, anakamkuambia. Mimi nilikuwa naenda kwa producer unaenda kumpea song akuchezee, alikuwa anakucheka. Mimi nilikuwa nacheka nashindwa. Kuna msee anakuambia hujui kuimba fiti, kuna msee anakuambia unaimba off key. So ilibidi, ilikuwa so important for me niweze kujiamini, nijiambie kwa roho yangu najiamini.
Alright. Alright.
Number two, jitokeze. Unajua hakuna mtu atajua kama uko talented ama hauko talented unless ujitokeze.
True.
Unapata msee, you don't, ni kama kuchukua uko na taa alafu umeweka chini ya meza. Hata utaicheki, lazima come out, ujiamini. Number two, just take a step of faith. Unacheki? Enda tu vile uko. Mtu anataka ngoje akue ati kuna mtu anataka akue Na pesa fulani ndaweze kurecord. Si tulianza kama kulipia mboga, tukadu tuna leo tumefika hapa. So usiwahi jilimit na kitu yote. Number 2, usikue mtu, usisikize sikize, usikue too desperate, especially kwa the ladies. Ukiwa desperate kuna sio watakutumia vibaya. Kuna wale wasienda kumake star, ni God umake stars wanadamu.
True, true.
So ule wanakuambia na kumake star, anataka kutake advantage of you akutumie vibaya. At the end of the, yeah, so ukiwa dem atenda kumake kama Emma Omonge Z.
By the
Hii dunia kunaweza kuwa tu na Emma Omonge mmoja. Lazima wewe ukuwe mtu mwingine.
There is no original photocopy.
Hakuna original photocopy. So msasi kuambie, so usikuwe so desperate kukua famous. I think unafaa kuwa desperate kumake God known.
Alright, kuna mmoja hapa anaitwa Shine Smart anasema huyu mama sauti amenifunza vitu mingi, that's why ninaimba worship. Sister, barikiwa sana.
Oh, wow, I'm honored.
Labda tuweze kushika simu, uongee na mafans wako alafu tuzidi kusonga mbele, sivyo?
All right.